Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwenye party ambayo ilikuwa inafanyika siku ya jana ya albamu ya kwake Zuchu. Na hapa bwana, kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa wakienjoy na kufurahi. Huyu akaja akasema you make my heart go tini nini. Walikuwa wakisikiliza hiyo ngoma ambayo Zuchu kaimba na H at the Band kutokea Kenya. Sasa kwamba Diamond kafa kaoza kwa Zuchu aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba wala hajaoza kama mnavyofikiria, anaishi kwa akili. Kama kaoza kwa nini asimuoe? Anasema kwamba nini kinamzuia? Akasema kwamba yule pale yupo kwa ajili ya kutaka hela tu. Yakasema kwamba akili mtu wangu, hela inaingia hapo. Yakasema pia kwamba kuolewa bahati, sio kila mtu ataolewa. Kitendo cha mwanaume kulipa mahari hata iwe 100,000 ili kukuweka ndani si sawa na wewe utakayepewa 1,000,000 ukaziniwa. Yakasema pia kwamba ni kweli, anasema kwamba niwe mkweli, Zuchu ana sura ngumu mno. Yakaja akasema kwamba tusipoteze muda, huyu dada ni mbaya jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu ni dada ya Angelican, kwamba ni dada ya Angela Konde, wanafanana sana. Du, alichokiandika jamani huyu hii Angela Konde. Sasa pia kwamba uliwauliza waja kwa nini wanalazimisha Zuchu na Diamond Platnumz wasiwe pamoja, hakuna mtu atakupa jibu la maana. Lakini hapa alikuwa anamaanisha kwamba ukiwauliza waja kwa nini wanalazimisha Zuchu na Diamond Platnumz wasiwe pamoja, anasema hakuna atakayekupa jibu la maana. Walio wengi wanasema Zuchu haendani na Diamond Platnumz kwamba ni mbaya. Anasema sio kweli, mwanaume huwa na mtu mwenye uzuri. Anasema sio kweli, mwanaume huwa na mtu mwenye uzuri wa sura na shepu. Kila mwanae anajua anafata nini kwa mwanamke fulani. Jamani, huyu alichokiandika hapa ni havieleweki. By the way, alikuwa anamaanisha labda kwamba sio kweli kila mwanamke, kila mwanaume huwa na sio, kwamba kila mwanaume kwamba si kweli mwanaume huwa na mtu mwenye uzuri wa sura. Anasema kwamba achaneni na mapenzi jamani ya watu. Mnatia kinyaa sana nyie kumpangia Mondi kuwa na mtu fulani. Mwacheni awe na mtu yoyote anayemtaka. Yakasema pia kwamba huyu kijana bwana karogwa sio bure, maana Zuchu hata indani naye hata kidogo. Eti Diamond karogwa sio bure du, ila watu. Huyu akaja akasema kwamba kweli mchagua nazi upata koroma. Anasema kwamba aisee, hii pisi ni mbovu na huo ndio ukweli. Kwa sababu kwamba watu wana makasiriko sana jamani. Sasa Zuchu ana ubaya gani jamani? Anasema kwamba haya, ila mtambue tu kwamba ana bahati ya kupendwa na star mkubwa. Yasa kwamba mtu wa makeup atafutwe kabisa aliyempaka Zuchu makeup. Huyu akaja akasema pia kwamba da, hebu Mondi amuoe huyu binti aisee. Anasema hayo mambo ya kumfutafuta jasho wakati hata barua ya posa hajatoa sio sawa. Kwa sababu kwamba kazuri sana kaka binti, anasema kwamba anasema hana vitu vingi. Anasema kwamba ni kazuri sana haka kabinti, hana vitu vingi anavyopaswa kuwa navyo mwanamke. Lakini kwamba ana vitu vingi ambavyo anapaswa kuwa navyo mwanamke. Hivi ana na hana watu wanashindwa kutofautisha. Yasa pia kwamba ni mbaya sana, ndio basi tu mwambie Mondi kwamba ni mbaya ndio basi mwambie Diamond akuoe wewe. Yasa kwamba Mondi sasa unavofuta jasho wewe uogopi. Anasema kwamba utafuta makeup zote. Anasema mbona unataka kumtia aibu. Yakasema kwamba Zuchu ana sura ngumu jamani. Anasema kawaida Simba akudharau sana. Yakasema pia kwamba mmemuona bikra wetu Seti Fibi na Divoice. Hebu mkae kimya tu, ila bikra nayo na natamba nayo. Kwa sababu kwamba huyu Zuchu bwana ashindwi kumregeza mtu kwa sekunde moja kwa sauti na hayo macho yake. Yakasema kwamba yani Zuchu bwana ni mzuri bila makeup.
Akiweka kwamba akiweka haya madude jamani, sijui anakuaje. Kwa sababu kwamba my favorite couple Miss Energy yupo. Kwa sababu kwamba mimi nilijua Diamond Platnumz harogeki. Anasema kumbe kapata kiboko yake bwana. Anasema kwamba chungu kimeiva, kapikwa kapikika. Anasema sasa huyu mganga hajaongeza material ya ndoa au? Anasema kwamba au wahusika wenyewe are not interested yet. Anasema kwamba anyway, anasema inaitwa life. Assalamu alaikum. Sasa kwamba katoto ka uswazi kamemuweza Mondi aisee, hapo achomoi, maana akimuacha huyo anasema kwamba anasema kwamba Rawasafi imekufa. Kwa sababu kwamba mbona kama haka kamama kamezeka uso. Anasema kwamba au ni kakubwa kwa Diamond Platnumz na hamsemi nini? Akasema kwamba kuna mtu akiona hii pressure itampanda juu. Huyu akasema pia kwamba ni mbaya anasema ni mbaya kwenu, ila kwake Diamond Platnumz ni mzuri. Anasema mtu anajua uzuri wa mtu, anasema ndio maana kamganda. Mbona hawa wazuri hajakaa nao? Yakasema pia kwamba Miss Energy akafanana kweli na Zuchu. Kwa sababu kwamba beautiful song well done Zuchu. Kwa sababu kwamba ukitaka kujua kama watu wana makasiriko ya nyoyo zao, anasema kwamba badala ya kusikiliza vionjo vya wimbo wanaanza kumkejeli Zuchu. Au ukizingatia wengine ni wanaume kabisa. Sijui wanataka Diamond Platnumz atoke nao wao. Anasema kwamba hao wanawake nao wanaomkejeli ukiwaangalia vizuri sura zao, anasema kama vikalio vya baskeli ya miti. Anasema tupambane kutafuta pesa jamani, na sio wivu ambao hauna msingi. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
It's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.